Kwa wale mnanitizama leo hii niko na tajiri mwenyewe, President of Unknown Nation. President wa nchi ambayo haijulikani.
Haijulikani.
Niaje tajiri?
Lakini nani president? Nani president?
Wewe si ni president wa Unknown Nation?
Kusema kweli lakini
Rais, mtukufu rais. Maisha yanakupeleka aje? Unajua umeng'ara lakini umekataa utoke kwa street. Unajua ndio shida sasa.
Okay.
Mimi nimekung'arisha, umeniambia uishi tu kwa ile makao yako.
Ndio. Niko tu pale.
Pale pale uko sawa.
Niko tu pale.
Pale uteseki, unakula vizuri, unalala na ukosi.
Si ndio? Ndio. Ndio.
Na yani ile kitu ulikuwa unataka tu ni luku.
Ndio. Ndio.
Angalia hapa mzee, tumempea luku. Hii ni kiatu imeenda group of schools. Hii ni trouser mpya hii.
Si ndio? Nipe. Nipe.
Mpaka jacket. Hii ni ile ya matajiri.
Paka jacket. Ndio.
Kibaki alivaanga hii akiwa UK, United Kingdom.
Ndio. Mwai Kibaki.
Former president, Mwai Kibaki.
Ndio.
Huko ndio mlipatana?
Apigwa risasi wakati ya president alifanya miaka zake. Alikuwa football.
Alikupea 40 bob akiwa president?
Yake ni football.
40 bob.
Alafu ndio Kenyatta ndio aliingia.
Sasa unaona aje maisha hii? Leo umeng'ara, umeng'ara vizuri mpaka leo si mtaa watashangaa.
Si ndio? Niko poa sana.
Kuna mtu aliniandikia comment mahali ati umevalisha mzee tu suti mtaani hatulali.
Sijang'ara hapa siku mingi sana.
Hata sasa hivi wanasema
Ati mzee hatulii. Hata sasa hivi naomba ufike mtaani. Nasikia ulikuwa unatembea kutoka juu hadi chini ukirudi. Maisha iko aje? Kuna ule jamaa, we TREEMAN. Kuja hapa, nataka watu waangalie TREEMAN pia.
Leke chaka
Huyo ni TREEMAN. Huyo alikuwa anaishi juu ya mti, tulimsaidia sasa ako na kazi.
ametoka kazi.
Wewe hutaki usaidiwe?
Aje.
Kiani chake yako wapi? Hao piga picha re hapa, hao mdosi huyu.
Weka mkono, weka mkono mzee. Leta mkono.
So TREEMAN, unataka kuambia ni kuencourage mzee aje?
Yes sir. Mzee, naweza ku encourage ya kwamba usije ukaona pale mahali ulikuwa ndio mahali peke yake. Ukijaribu kujishikilia pahali pengine pia unaweza change. Si lazima ukae mahali umezoea, mazingira yanachange. Hata najua hata tumbo najua inaweza kuharibikia kidogo mzae, lakini tafadhali vumilia.
Saizi nyumba iko aje? Wewe ulikuwa unaishi kwa mti. Ukikula chakula mzuri tumbo inakuharibikia kama yeye. Ndiye anakuambia, lakini ukoaje sasa? Si tuende tukuchukulie nyumba uishi jirani ya huyu, ama pale uko sawa, umeishi miaka mingi.
Sasa niko sawa pale.
Pale uko sawa.
Niko sawa.
Ile kitu tutakuongeza ni mabati tufunike watu wasiibe nguo zako na vitu zingine.
Ndio.
Ba mkubwa ataenda pale. Ba mkubwa kwa wapi akuja hapa Ba Mkubwa News? Patia journalist wako hapa akushikie kazi.
Ndio.
Fanya kazi mzuri kuelekeza mahali mzee anakaa.
Sasa nataka ba mkubwa atufanyie introduction, atuambie hii kazi gani.
Naam, kama kawaida rafiki yangu mimi wananiita Ba Mkubwa hapa nikiwa na katibu mchapakazi Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria nikiwa kunguni wa Geoffrey Mosiria. Bane, huyu mzee alikuwa analala kwa street. Maisha yake ilikuwa shagala bagala. Lakini mdozi nashukuru kabisa umefanya mzee sasa hivi anapumua upya. Mzee anapumua tam. Mzee anapumua mwa. Mdozi nashukuru sana mdozi. Barikiwa sana mdozi.
Na leo anakaa nani yeye?
Huyu sasa anakaa president sijui wapi. Ni president wapi huyu?
Unknown Nation.
Unknown nation.
President wa nchi isiyojulikana.
Iko Kenya ama
Kabisa.
Ndio.
inapatikana wapi?
Mahali anaishi pale,
Dunia ingine.
Ndio.
The president of the street, the king of the street, president of the street of unknown nation.
Allora,
Ukoje mzee sasa? Nataka sasa ba mkubwa anakupeleka nyumbani.
poa.
Ba mkubwa.
Ndio.
Unataka huyu mzee sasa unampeleka wapi?
Sasa
California, California hiyo ni iko katika US, California, ametoka California.
ndio. California.
Ile ya US.
Ni jirani ya New York. Sasa mdozi, huyu ndugu yangu nimejaribu kumtuntuna angalau apate makao mazuri.
Lakini Evara anasema yeye ni wa street.
Amekataa. Lakini nilipata bado suti yake iko pale, marashi yake iko pale.
Alikuwa ameyang.
Iko pale mdozi, sawa kabisa.
Sasa akifika anatoa na hang.
Iko hivyo hivyo tu mdozi. Sasa mimi naomba hivyo mdozi, kwa sababu umesaidia watu kabisa na Wakenya wanasema mheshimiwa. Kwa hivyo mheshimiwa, naomba tafadhali huyu bwana huyu pale kwenye ile kibanda yake tu modify.
Tuongeze mabati na mlango.
Na tuweka tiles chini kidogo na kitanda. Nitashukuru sana mdozi.
Hiyo kazi ifanye kesho.